Karibu mtazamaji wa Gapower TV. Mimi naitwa HBOG na kwa siku ya leo kabisa naishi kwenye exclusive interview na mke wa kwanza kabisa wa Nyago Man ambaye ni CEO wa Grand Music, na siku ya leo tutazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na harakati ambazo zinakuwa zinaendelea za kibinafsi, lakini pia na familia yake kwa ujumla. Habari yako?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ya, malkia wa kwanza kabisa wa Nyago Man. Aha, labda ndo mara ya kwanza nakufuatilia watazamaji wa Gapower TV wangetamani wakufahamu kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Ray Kimodo.
Okay.
Yes, ndio jina langu, au Mama Junior, mama la mama.
Kabisa. Ya, Mama Junior. Mimi ningetamani nikuite tu Mama Junior.
Poa tu.
Ya, vizuri sana. Mtazamaji nafikiri uendelee kutukabidhi muda wako hadi mwishoni kabisa, utakwenda kufahamu vitu vingi ambavyo vitakwenda kujiri kupitia exclusive hii hapa. Labda Mama Junior, kutokana na harakati ambazo zinakuwa zinaendelea kwa upande wako, kwa kuwa inakuwa ni ngumu sana kukuona unajihusisha sana na swala la mitandao. Hii inakuwa iko vipi? Ameukataza shame au vipi?
Hamna, hajanikataza. Kwenye mitandao nipo, lakini na base sana TikTok ndo ambako nakuwa naingia sana. Tofauti na Facebook, Instagram. Yaani TikTok na WhatsApp basi. Yeah.
FB
FB sio sana kivile yani.
kabisa. Ya, kwa hauna limit, labda umewekewa vipingamizi fulani kutokana na matumizi ya mtandao
Hamna, hawezi kunikataza.
kabisa. Yeah, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana mtaani ni kutokana na ndoa ya mume wako ambaye ni Nyago Man ambaye amefanya na msanii wake. Tunaweza tukasema alikuwa ni msanii wake, sasa hivi ni mke ambaye ni Dogo Zuu. Watu wengi waliona kitu cha tofauti baada ya kuona hujatokea kwenye harusi, kitu kama na hicho. Labda tungetamani tuweze kwanza kusikiliza. Kwanza tubaki hapo hapo kwenye harusi. Harusi ya Nyago na Dogo Zuu unaizungumziaje?
Mi sina cha kuzungumzia kuhusu harusi yao, lakini sijui nisemeje, lakini naipa baraka na niliafiki hilo swala na ndio maana ilikuwepo.
Okay. Yeah. Kwa kabla ya harakati za harusi na nini umehusishwa?
Ndio, lazima nihusishe.
Okay. Yeah, vizuri sana. Labda kutokana na yeye kukuletea hilo wazo, mimi nataka nifunge ndoa na Dogo Zuu ambaye ni msanii wangu na nini, uli react vipi kwanza kabisa kabla ya kulipitisha?
Ya, lazima niipitishe kwa sababu Yesu wa kwanza.
Okay.
Ya, kuna ambao walitangulia kabla yake, kwa hiyo kwangu haikuwa shida kivile yani.
Kabisa tu.
Ya, kwa hiyo niipitisha moja kwa moja.
Kabisa. Yeah, ukizingatia itakuwa ndo ndoa ya kwanza ya Nyago Man ya kufunga ndoa na ambaye ni mke wa kwanza ni wewe. Hii ulichukuliaje pale ambako ulipoona Dogo Zuu akiwa ndo wa nne lakini mimi ndo wa kwanza kabisa? Ilikuwaje bado hatujakaa kwenye harakati za kufunga ndoa na nini, ila huyu ambaye ni wa siku hizi ndo anafunga naye ndoa, kitu kama na hichi pia ulikipokeaje?
Kwangu mimi nilifili vibaya kidogo, yani sio sana.
Okay.
Lakini ilibidi nikubaliane na hilo swala kwa sababu mimi kwanza chanzo cha mimi kuchukana na Nyago ilikuwa ni ujauzito wa Junior.
Yes. Okay.
So isingetokea mambo ya harusi nini, Dogo Zuu haja mjamzito.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima tu iwe hivyo.
Ni lazima. Yeah. Vizuri sana. Kuna watu wengi ambao wanaikomenti ile ndoa kwa tofauti, wanadai kuwa ni ndoa ya mchongo kutokana na kwamba Dogo Zuu anaishi kwao na Nyago pia yuko kwake na wake zake. Sijui hichi kitu pia ungetamani wajuze nini watu ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Gapower TV kutokana na kitu ambacho hawakijui ukiwa kama mke wa Nyago.
Sijui nisemeje, ila kuhusiana na kuwa Dogo Zuu anaishi kwao, wao waliwaona eti na Nyago anaishi na wake zake. Yaani wao ni maneno tu ambao wanaongea, lakini ile ni ndoa kabisa.
Okay. Ni ndoa.
Ndoa.
Ya, sasa hivi nazungumza kwa kwake, yani kwa Dogo Zuu sasa hivi anakoishi tofauti na kwao, yani nyumbani kwake kabisa, tofauti na kuishi kwake kwao, ni Makere ndo kwake kabisa. Hii pia ina asilimia ngapi ya ukweli upande wako labda?
Uhakika upo.
Uhakika upo.
Kwa sababu nyewe wenyewe mnaona.
Okay.
Ambao wanaenda kumtembelea wanamkuta yupo Makere na ndo nyumbani kwake kwa sasa hivi kwa muda, lakini.
Kwa muda. Lakini hapa mbona nyumba zipo tu za kutosha?
Hapa sio za kutosha, hii ni nyumba yangu na hiyo ni ya jirani yangu.
Kabisa. Lakini uwezekano unaweza kuwepo na akajengewa nyumba nyingine hapa.
Hapa hamna uwanja wa kutosha kujengea nyumba yake. Yaani kama atataka kumleta huko amtafutie naye uwanja wake.
Uwanja wake.
Hapa vipi? Ni kwa Mama Junior peke yake?
Hapa ni kwa Mama Junior, ni kwa familia ya Nyago Man nzima, wanakaribishwa masaa 24 kuja hapa kwangu.
Kabisa. Lakini swala la kujenga nyumba nyingine hapa kwa niaba ya Dogo Zuu kidogo ndo mtihani.
Kwa sababu uwanja hautoshi.
Hautoshi. Kwa sababu ya uwanja hautoshi.
Ungekuwepo angejengewa.
Angejengewa. Okay, vizuri sana. Lakini pia Mama Junior, kutokana na issue ya ndoa na siku ile ya harusi haujatokea, labda kipi ambacho kilikuwa kama kipingamizi? Maana watu wengi walijaji kwa tofauti, labda ni swala ambalo haujalichukulia poa. Niseme tu wake wote wa Nyago Man kwa ujumla ambao hawakuonekana kule, watu wakawa wanajiuliza vipi. Hili ni swala ambalo limewafanya wake zake wakasirike, hajawahusisha. Na kuna wale ambao walikuwa na comment kutokana na zile clip video za harusi na kudai kwamba hauheshimu wake zako ndo kwa maana hawajafika. Sijui pia ungetamani uwaambie kitu gani kwa ukubwa ili waweze kuelewa kile ambacho kilichosababisha.
Mimi cha kuambia mashabiki zao, yani si hatukutokea kwanza, cha kwanza mimi kama mimi kwanza, mimi ni mzazi. Unaona? Kwa hiyo nisingeweza kwenda kwenye, ilikuwa ni yani sherehe usiku. Ndoa yenyewe imefungwa huko, Makere, unajua kumtembeza mtoto, mtoto bado hajatoka nje. Kwa hiyo hiko kilikuwa kipingamizi cha kwanza kikubwa. Ya, na kwa Shani nako hivyo hivyo, naye ana mtoto mdogo, kwa hiyo asingeweza kwenda kwenye sherehe usiku. Ndio maana tukuwepo.
Yes. Lakini picha picha za harusi na nini tulipost. Haujapost?
Nimeposti
Umeposti wapi? Hazijaonekana.
WhatsApp, wewe una namba yangu usikajua.
Kweli?
Kweli. Niliposti ndoa njema WhatsApp, ya.
Kabisa. Ya, lakini pia kutokana na ile ndoa inazungumzwa sana na watu wengi wanajiuliza vipi, mbona Nyago Man sasa hivi wamekuwa wanne? Labda ikiwezekana pia mwisho wa siku atatokea mtu mwingine, na hii imeashiria baada ya Georgina, na hisi utakuwa ushakutana naye na anazungumzwa pia sana Georgina kama Georgina, kumbe Georgina ameimbiwa mtu mwingine
Kuimbia nani?
wimbo wa Georgina. Kuna bimdada fulani ambaye ana trend siku hizi kupitia mitandao, anadaiwa kuwa ndo ameimbiwa wimbo wa Georgina. Sidhani kama utakuwa hujakutana na hii video au ukakutana na hizi picha picha.
Kuhusu hizo picha mimi sijakutana nazo. Na Georgina sio kwamba ameimbiwa yeye. Georgina ameimbiwa, yani ni wimbo wa mapenzi ambao unamlenga mtu yote. Akija kwangu akiniimbia Georgina ni Georgina yangu. Akienda kwa Shani Georgina ni Georgina Shani. Unaona? Kwa hiyo haumlengi mtu yoyote kati ya wake zake, au kama huyo ndo Georgina, simjui mimi huyo Georgina. Simjui.
Maana baada ya kufanya exclusive na Georgina mwenyewe ambaye anadaiwa kuwa yeye ndo Georgina, alidai kuwa Nyago amekutana naye na akamwambia kuwa yeye ndo ameimbiwa wimbo wa Georgina na sasa hivi anasubiri tu harakati za video zikamilike ili kwamba hahusike pia kwenye video. Akadai kuwa ana furaha sana na ni kitu ambacho kimemfurahisha, maana ni kitu cha tofauti kwa kuwa amefikia tu kuimbiwa wimbo na msanii mkubwa kama Nyago. Da, kwa amefurahi sana na ni kitu ambacho hatakaa akisahau katika maisha yake. Sasa leo unavyotuambia kuwa ni wimbo ambao kidogo umeimbiwa watu wengine inakuwa ni tofauti na jinsi tunavyojua sisi.
Yani kama yeye anajisifia ameimbiwa yeye ndio kivyake huko. Na mimi nikisema na nimeimbiwa mimi Georgina, je? Georgina ni yani Georgina ni wimbo wa mapenzi, unaona? Kwa hiyo Nyago hajamwimbia mtu yoyote, na huyo Georgina hatumjui kiufupi, yani hatumjui.
Kwa itakuwa ni kitu cha tofauti, labda akamuona ambaye anaonekana kwenye ule wimbo kama Georgina ni wewe.
Na sidhani kama atakuwepo kwenye video huyo Georgina.
Hatakuwepo.
Sidhani yani, sina uhakika.
Ni hatari.
Kwa hiyo kama anavyosema wimbo ni wa kwake, vinamwangalia huko. Mimi sielewi kabisa kama wimbo ni wake au ni wa nani, lakini najua tu ni wimbo wa mapenzi unahusika kati ya mume na mke, mtu na mpenzi wake, ya ndio hivyo.
Kabisa. Yeah, Mama Junior ni mke wa kwanza wa Nyago Man, na ukizingatia pia kunakuwa kuna matukio mengi sana ya Nyago ambayo anakuwa hanahusika sana. Sijui hii inakuwa iko vipi tofauti na wanawake wengine au tuseme tofauti na wake wengine wa Nyago.
Siwezi kujua ni kwa nini.
Yes, tumeenda kule tumegawa zawadi Bunagana, umeonekana pia ukisaidiana na mume wako na harakati zingine ambazo zinakuwa zinaendelea tofauti na hii issue ya harusi.
Yaani mimi ni mtu ambaye huwa namuelewa sana mume wangu, na yani chochote atakachoniambia huwa tayari kukifanya. Ya Kwa hiyo ndo maana mnaniona kwenye mambo yake mengi na mimi nakuwepa mstari wa mbele. Mimi nisipomsupport nani atamsupport?
Kabisa.
Yeah, lazima support yangu iwepo.
Okay. Yeah. Kwa upande wa Nyago Man pia kutokana na issue zake ambazo anakuwa anazifanya za hapa na pale, zaidi sana ukizingatia ni msanii na wasanii wana mambo mengi sana, wanapiga picha na watu tofauti tofauti na wanawake tofauti tofauti, ingawaje hawatoki nao. Hichi kitu labda kwa upande wako hakijakupatia nanilia kuwa na wivu fulani, labda leo Nyago ameposti picha fulani yuko na Georgina kama jinsi inavyosemekana, kesho kutwa pia amepiga picha na mtu mwingine, kitu kama hichi pia hakijawahi kuleta taharuki hata siku moja upande wako wewe na Nyago?
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Yeah, kwa sababu naelewa ile kazi inahitaji nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu huwa naona fresh tu.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda kitu gani pia ambacho ungetamani kuambia wake wa Nyago wengine ambao tofauti na wewe ambao pia wanaishi naye kwa sasa hivi ambao ni wake zake, kitu ambacho labda pia ungetamani kuambia kutokana na harakati ambazo zinakuwa zinaendelea za hapa na pale za Nyago, kuepuka lile swala la kuja kuleta taharuki kutokana na picha, kutokana na vitu kama na hivyo au matukio kama na hayo.
Cha kuambia wadogo zangu, yani wasiwe na wivu.
Okay.
Na wakiona kitu wasiwe na panic yani. Yaani wanachukulia kawaida. Kwanza hakuna mdogo wangu ambaye huwa na panic kuhusiana na picha au kitu cha wote huwa wanachukulia ni kawaida.
Okay.
Unaona, kwa sababu Shani kwanza ni msanii, hawezi kustuka tu na aione picha na astuke.
Okay.
Haiwezekani.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa wengine nao ni hivyo hivyo tu. Wao wanachukulia kawaida, wote huwa tunachukulia kawaida kwa sababu tunaelewa ile ni kazi ya sanaa.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Ya picha ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye akaunti ya Nyago Man kutokana na kipindi tumekwenda kugawa zawadi upande wa pili kule Bunagana, ulionekana wewe upande wa kulia, lakini pia katikati alikuwa amekaa Nyago, kushoto alikuwa amekaa Dogo Zuu. Na hiyo picha pia imeleta taharuki kubwa sana baada ya kupostiwa na bimdada ambaye anatambulika kwa jina la Chocolate na kutagi miguuni pale, akawa ameandika kuwa jikague, unapopiga picha unatakiwa uzingatie umevaaje na umekaaje, kitu kama na hicho, na kimeleta comment nyingi sana zinazodai kuwa ana rangi mbili, yani anavyoonekana miguuni sivyo jinsi anavyoonekana usoni. Sijui hichi kitu pia kwa upande wako ulikipokeaje?
Mimi hizo picha nimeziona. Nyago mwenyewe kwanza amepost hiyo picha.
Okay.
Comment ni nyingi.
Okay.
Unaona mashabiki wa Zuu. Yaani sijui niwaambie nini jamani, lakini ile picha kuna uwezekano, yani picha unakuwa umepiga picha miguu inakuwa hata kama ni mweupe. Zuu ni mweupe miguuni, lakini kwa ile picha tunashangaa miguu imetoka vile, labda kamera ndo imesumbua, lakini yeye ni mweupe usoni mpaka miguuni.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hata mimi comment zangu zipo, mbona bi mkubwa amenuna, sijui didi.
Okay.
Unaona? Comment kama hizo, yani lazima comment, lakini Zuu ni mweupe kuanzia usoni mpaka miguuni.
Kabisa. Labda kutokana na wale ambao wanachia zile comment ambazo tunaweza tukasema ni chafu upande wa Zuu, kitu gani ambacho pia ungetaka uwashauri na kitu gani ambacho pia ungetamani umwambie Dogo Zuu kupitia Gapower TV?
Sina cha kuwashauri, lakini waendelee tu kuongea chochote watakachojisikia wao kucomment kama watamtukana, lakini Zuu ajali mwenzao.
Kabisa.
Mwenzao ajali wala nini. Kwa hiyo ndo furaha yake kama wanamzungumzia vibaya kwa mazuri.
Okay.
Kwa hiyo yeye kwake ni kawaida. Kwa hiyo waendelee tu, wakiona kibaya waseme, wakiona kizuri wapongeze.
Kabisa.
Kwa hiyo sina cha kuambia na cha kumwambia Zuu nampenda.
Kabisa. Okay.
Yes. Hivyo yani.
Unampenda. Bi mdogo wako.